So guys, kuna video ambayo nimetumiwa hapa na ni video ambayo kiukweli kabisa sidhani kama kuna mtu yote ambaye anaweza vumilia kuiona ama kuna mtu yote ambaye anaweza vumilia kuitazama ile video, na kama unahitaji niko tayari kukutumia kwa sababu ni video ambayo inaonyesha mdada ambaye yuko nchi ya Uarabuni ambao mpaka sasa tunavyoongea amepelekwa ile sehemu ya deportation pale Moscow, ambapo anatarajiwa kesi yake iweze kutatuliwa na aweze kusaidika, imradi aweze kurudishwa kwao nchi za Afrika. Kikweli kabisa siwezi kasema kama huyu dada ametoka Tanzania, Kenya ama Uganda, lakini anaonekana wazi kabisa ametoka kwenye hizi nchi zetu hizi tatu hapa ambazo ni Kenya, Uganda na Tanzania, ambapo dada huyu ameweza kuchomwa kwa maji moto na mwili wake wote unashambuka ngozi kila mahali, kuanzia mbele kwenye uchi wake mpaka nyuma kwenye makalio, mapaja, kila mahali kunaonekana vile ambavyo amechomwa. Na ujumbe ambao nilitumiwa hapa niliambiwa tu ya kwamba angazia hii habari na uambie madada zetu ya kwamba wakuwe makini sana endapo wako kazini ama kule kazini kwao, kwa sababu dada huyu aligombana na mwajiri wake kidogo tu basi, lakini mwajiri wake akaona ni afadhali amchome kwa sababu amemkasirisha ama amemuudhi. Na ni funzo ambalo linapaswa lishughulikiwe ama liangaliwe kiupande mwingine tofauti, kwa sababu these are things that have been going on, lakini watu hawasikii kabisa kamwe. So kuna kitu ambacho nataka tufunzane hapa na nitaisema ama nitazungumza na wale madada zetu ambao wanafanya kazi Uarabuni, especially ndani ya manyumba ama domestic workers tunasema. Kuna kitu ambacho tunasema, mimi siku zote tunasema inaitwa red flag. Red flag ni inaanzia kuanzia ile siku ya kwanza ambayo utaingia kwenye ile nyumba ambayo unaenda fanya kazi. Yes, it's possible that wasikuonyeshe ubaya wako ama wasikuonyeshe ubaya wao wala wasikufanye wewe ukadhania kama hao ni wabaya, lakini kiukweli kabisa niko na uhakika kwamba kama wewe ni mtu mzima mpaka umeweza kuacha wazazi wako, watoto wako, familia yako, mpaka umesafiri kwenda zako Arabuni, utakuwa na ile akili ya kujua kabisa hawa mapenzi yao ni ya kujifanyisha ama hawa mapenzi yao ni ya ukweli. Na siku zote usiwahi msifia Mwarabu kwa siku ya kwanza alivyokualika, vile ambavyo amekualika ama zile siku mbili tatu ambazo umeingia kwenye ile nyumba, usikuwe mwaraka sana kupiga agent wako simu nyumbani ama kupigia wazazi nyumbani ama mume wako nyumbani na kuanza kumwambia hey, mimi nimepata huyu mzee wangu mimi ni mzuri, bosi wangu mimi ni mzuri, ama hey, agent umenipa mtu mzuri. Don't do that, kwa sababu these are people who fake sometimes, they do fake their face. Wanajifanyisha kwamba wana raha na wewe, wanakupenda, hawakupi kazi, wanakupima na wanakuangalia akili yako tu vile. Lakini once ukiingia 18 zao ndio utajua real color yao, wakichatwa kucha utajua hao ni kina nani. So tusiwe wa haraka wa kusifia hawa watu. Tukiendelea na masuala mazima ambayo nilikuwa nawaambia kwamba kuna vitu ambavyo mimi naviita red flag. Kuna vitu ambavyo ukiwa ndani ya nyumba pale, vile ambavyo wanakutuma, vile ambavyo wanapaza sauti, vile ambavyo mtoto wao akikosea wewe ukimwadhibu wanakuchukulia vipi ama wanareact vipi? Je, wamekuwekea kamera? Je, wamekunyima wifi? Je, wamekuambia usitumie simu? Je, wamekupokonya simu? Those are things. Je, wamekupa room yako peke yako? Je, wamekwambia lala kwenye room lakini usifunge mlango? Unajua kuna vitu kama hivyo. Je, wamekwambia hakuna kuzungumza na agent wako, hakuna kuzungumza na wazazi wako? Kuna vitu kama hivyo. Wamekwambia hakuna kushika simu, wageni wakija kaa ndani, usitoke nje, sitaki uonekane, usichungulie dirishani, usimwage takataka nje. Kuna vitu ambavyo wewe watakwambia, ambavyo wakishakwambia lazima uclick kwa akili yako ujue kabisa hapa siko mahali salama. Na once ukishagundua kwamba uko mahali ambapo ni hatari ama uko mahali ambapo hupaswi kuwepo, kupitia hizi alama ambazo nimekutajia baadhi, ikiwemo pia kunyimwa mshahara ama kunyimwa chakula ama kufichwa chakula ama kuambiwa kwamba utakula asubuhi, mchana hakuna kula kwa sababu hakuna watu, usubirie mpaka jioni. Utajua kabisa hawa ni watu ambao wako na roho zao. So usiangalie mshahara peke yake uone kwamba unalipwa vizuri, useme maadamu wananilipa vizuri, acha nitavumilia mateso yote mpaka pale contract yangu itakapoisha nirudi zangu nyumbani. Yesu anakulipa vizuri, lakini roho zao chafu. Je, wakija wakionyesha roho zao zile chafu juu yako, wadhani utakuwa wapi wewe? Kwa sababu dada yetu huenda akawa alivumilia mateso mengi sana na akajikaza kwa udi na uvumba, lakini mwisho wa siku akaona hapa nimefika mwisho, na yule mwajiri wake naye pia akasinywa kwa kumuona, akabidi nini, amwage maji. Kuna wengine wadada zetu wengine ambao wako kwenye nchi za Uarabuni ambao wanagombana na mabosi wao, lakini hawataki kutoka kwenye ile nyumba bosi wao, kisa na maana wanaogopa kurudi zao nyumbani ama wanaogopa kwenda ofisini. Wengine wanakuambia Ni heri nitesekee kwenye hino nyumba kuliko kwenda tesekea kwenye ofisi ambako sitalipwa mshahara. Lakini nikiendelea kuteseka hapa, at least nitadai mshahara na mwisho wa siku, ipo siku nitalipwa mshahara. Fine. Lakini ushaijiuliza maisha yako? Ushaijiuliza maisha ya familia ambayo umeiacha nyumbani? Ushaijiuliza maisha ya watoto wako ambao umewacha nyumbani? Kama ushaijiuliza swali kama hilo, 100% hautoendelea kubaki pale, kwa sababu hujui kitu gani ambao yule mwajiri wako anakupangia kufanyia. Kwa sababu maybe kuna kitu kibaya ambacho amekufanyia, naye hataki ile kitu ndio ukakiexpose kule nje. Automatically atafanya juu chini ili azibe ule ushahidi. Na kuziba ushahidi ni kupitia nini? Atakumaliza. Na once akishakumaliza, there's no way that wewe unaweza kujitetea. Yaani utakuwa huna msaada wowote. Basi mwenyewe utakuwa na msaada wapi na utakuwa ushamalizwa mwanzo mwisho wa siku. So ladies and gentlemen, let's be very careful. Once ukishajua mahali si salama 100%, afadhali uende zako nyumbani. Kama wamekuambia ya kwamba watakuprovide tikiti, urudi zako nyumbani, kwa sababu maybe kazi yako si nzuri, maybe umekosana na mwajiri mwenzako, maybe umekosana na baba pale, madam anakuambia nitarudi, maybe umekosana na madam, baba anakuambia nitakuregesha ili mgogoro usiendelee. Wewe unajionyesha kwamba umzuri sana, unataka kuwa conciliate ati my friend. Mwarabu utamwambia sorry, atakwambia okay, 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 I have heard you, okay, okay, continue working. Siku mbili tatu nafanya kazi hivi, umewekewa sumu. Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atusamee, wala sio ombi letu sote. Siku mbili tatu hivi mchomwa kisu. Siku mbili tatu umewekewa sabuni, umeenda teleza. Siku mbili tatu watembea kwenye stairs, umesukuma, umeanguka, umevunjika miguu, mpoteza fahamu, unarudi kwenu kama zezeta hivi. So let's be very careful. Na siku zote mimi naambia watu kwamba yes, Waarabu ni wazuri lakini sio wote, na yes, Waarabu ni wabaya lakini sio wote. So don't trust anyone. Usiwahi mpa 100% Mwarabu. I have my aunt ambaye ameishi sana Ujerumani. Yeye huniambia wazi kabisa, yeye huniambia KG, yes, hata kama mimi nakuamini lakini siwezi nikakuamini 100% kwa sababu siku zote usiamini binadamu mwenzako 100%, kwa sababu sisi ni binadamu, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na sote tuna kasoro zetu. Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia ili zile kasoro ambazo tuko nazo, kama tutakuwa tumekosea binadamu wenzetu, aweze kutusamehe pia, kwa sababu tunayo madhambi ambayo maybe tumefanya kisiri ambao wengine hawayajui, lakini ukiangaliwa into facial mtu anakuona wewe ni mtakatifu sana. So don't ever trust anyone in this world. Sasa tusiye kitu kwamba usiamini Mwarabu, lakini acha nikwambie usiamini mtu yote. Kwa sababu gani? Hata yule kadama ambaye unafanya naye kazi ambaye sio Mwarabu, yeye ndo anaweza kuchomea wewe ili wewe ukaharibikiwa ama ukaumia. Yeye kadama ambaye mtu anakuambia usiamini Mwarabu, si Mwarabu. Hata huyo Mkenya mwenzako, Mtanzania mwenzako, Muganda mwenzako, Mfilipino mwenzako ambaye uko naye hapo, don't trust that person, kwa sababu yeye ndo anaweza akatumia njia zake chini chini huku akienda kukuchomea nguru kule. So be very careful. Kaa na vitu vyako, ficha siri zako. Ukiongea na wazazi wako nyumbani, watoto wako nyumbani, make sure that ile conversation hata mwajiri ambaye umeajiriwa na mwenzako pale hasikii, kwa sababu unajua unaweza kufanya conversation na familia yako nyumbani ukaanza kuambia sijui kuna mawe nimetuma, kuna simiti nimefanya hivi na hivi, wadhani yule mfanyikazi mwenzako anasikia raha. Maybe yeye pesa zake anatumia watoto wake shule ni wengi, ana watoto watano shule, anafaa afundishe. Wewe huna mtoto hata mmoja, unajenga, afikiri anasikia raha akikuona unaendelea wakati anafundisha? Ama yeye analea wazazi, Ama yeye mtu wake kwenye familia yake hospitali, pesa akipata zinaenda hospitali. Do you think she's happy for you? She can never be happy for you, kwa sababu anakuona wewe unaendelea wakati yeye haendelei. Pesa yake yote ambayo anaipata inaenda hospitali, pesa yake yote ambayo anaipata inaenda shule, pesa yake yote ambayo inaipata inafundisha ndugu zake, kaka zake, malezi. So usiwahi amini mtu yoyote. So dada yetu amechomwa vibaya na maji ya moto, na video ambayo niko nayo sidhani hata nikiweka kwenye YouTube hapa, watu wa YouTube kulingana na guidelines zao watakubali, sidhani kama watakubali, but kama una lazima uione video hiyo, nitakuruhusu wewe kuja kwenye Messenger uniambie KG Chipande, nitumie ile video niweze kuiona. Nitakutumia kwa sababu pia mimi nimetumiwa ili nije nieleze habari hizi, kuambia wadada ambao wako nchi za Uarabuni siku zote wawe makini, kwa sababu sio kuzuri.